Kuzichambua dakika 90 ambazo tumetoka kuzitazama. Kwa ujumla, leo hii Simba imeperform vipi? Fountain Gate, wapi zaidi waliwena?
Tulipata mechi fulani hivi ya ushindani. Kulikuwa mechi ilikuwa competitive kwa timu zote mbili. Simba walikuwa wanaonesha kutaka kuwa superior wakiwa na mpira, lakini Fountain walitaka na wenyewe wawe superior kwa press Simba. Na ukiangalia Simba leo walipata test ya tofauti. Mechi nyingi ambazo Simba wamecheza kwenye ligi hawajapata timu ambayo ina press haya kama Fountain Gate. Ukiangalia kwa siku ya leo, yes of course kwenye pre-match analysis tulisema timu zote mbili mifumo ipi wataingia nayo. Kwa upande wa Simba tulisema wataingia na 4-2-3-1, Fountain Gate 4-4-2. Na ukiangalia hizi structure sasa namna ambavyo ziliwork, tunajua Simba huwa wana variate miundo yao, mfumo wao kwenye miundo tofauti. Uwaga wana hii 4-2-3-1 ambayo pia kuna muda inakuwa 4-3-3, lakini kuna nyakati pia wanacheza na miundo tofauti. Nyakati zipi hizo? Nyakati za build up wana variate muundo. Tunajua huwa wanatengeneza shape ya watu watatu nyuma, wanne mbele yao, watatu na mmoja mbele yao. Lengo ni nini? Lengo ni kutaka kufanya build up kuanzia nyuma, kwa sababu wanajua mipira mingi sisi tulikuwa tunapiga dhidi ya timu pinzani ambayo inakuwa wapo wengi kwao, mipira mingi inakuwa ni ile ya kugombania na wanawin wachezaji wa timu pinzani kwa sababu wapo wengi. Kwa sababu ile eneo lina concentration ya wachezaji wakubwa kwao. Kwa hiyo kitu gani tunaweza tukafanya ili mpira uendelee kuwa secured kwetu ni kujaribu ku build up from back, kuanza kujenga shambulizi kuanzia nyuma, ku attract pressure. Ukijenga shambulizi kuanzia kwenye goli lako ina maana ni kama unawavuta. Sasa timu nyingi zilikuwa ziingie kwenye huo mtego, lakini leo tumeona Fountain Gate wanaingia kwenye sio kuingia kwenye mtego, walikuwa wanaujaribu mtego na walikuwa wanatoa pressure nzuri sana. Ukiangalia Fountain Gate walikuwa na press na watu wawili juu, si ndivyo? Ukiangalia walikuwa Mudrik pamoja na Salum Kihimbwa walikuwa na press Hamza Malone pamoja na Kamara, na walikuwa wanatoa nafasi nzuri au pressure nzuri kwa wao kutokufanya build up kwa uhuru. Kwa hiyo Simba na wenyewe kitu ambacho walikuwa wanakifanya nini? Kagoma pamoja na Ngoma walikuwa wanajitahidi kutengeneza engo nzuri, lakini kuna nyakati hawa pia Joram pamoja na Kulandana walikuwa wanafika kwa Ngoma na Kagoma. Simba wanachagua kupita pembeni kwa maana kwamba hawa wakijump, unaona kabisa hii central progression haifanikiwi, kwamba kukatiza kwa njia katikati, kuendeleza shambulizi ambalo linajengwa kuanzia nyuma kwa njia katikati haifanikiwi. Wanaamua kupita pembeni kwa Zimbwe pamoja na Kapombe. Kuna nyakati pia unaona Edgar William pamoja na Sadik Said walikuwa wanafika kutoa ile iko namba, lakini pressure nzuri kulazimisha Simba wasiwe huru kwenye build up zao. Lakini kwa sababu Simba ni wanasema kwenye build up unaweza kutegemea numerical superiority, tunaiona kwenye mstari wa kwanza, ndio maana build up zilikuwa zinafanikiwa. Lakini qualitative superiority ukiangalia kuna pasi ambazo Ngoma alikuwa akipewa mpira kama Kulandana katoa pressure nzuri, lakini Ngoma bado anageuka nao. Hiyo sasa ni qualitative superiority. Kwa hiyo Simba walikuwa wanafaidika kutoka kwenye hii pressure kwa vitu viwili, superior in number, superior in quality. Wana ubora mkubwa wa mchezaji mmoja mmoja kiufundi. Kwa hiyo walikuwa wanatoka vizuri sana na wanafika hadi kwenye nusu ya Fountain Gate. Na wakifika kwenye nusu ya Fountain Gate, kwa nini hawajafanikiwa nyakati nyingi? Ni kwa sababu bado walikosa ule uhuru wa kuwa creative. Uhuru wa kuwa creative ulikosekana kwa sababu gani? Kwa sababu Fountain walikuwa wanafika hawawapi muda na nafasi. Ndio maana ulikuwa unaona kama Simba wamepiga pasi tatu sehemu moja, basi wamezipiga haraka haraka, na combinations play ndio zilikuwa zinawasaidia, kwa sababu ulikuwa unaona Kapombe akioverlap haraka, Mpanzu anaingia ndani, labda Kagoma kaenda, unaona hizi combinations zinachezwa haraka haraka. Wakicheza zaidi ya pasi tatu nne, Fountain wameshafika na Simba wameshaforsiwa kufanya jambo fulani. Kitu gani wanaforsiwa kukifanya? Walikuwa ni wanalazimishwa, of course walikuwa kwa ubora wao walikuwa wanaweza kufika kwenye final third. Wakifika kwenye final third walikuwa wanalazimishwa kufanya vitu kwa haraka, na kumbuka kufanya vitu kwa limited time ambao ndo haraka, ina maana level ya creativity inashuka, level ya ubunifu inashuka. Ndio maana walikuwa wanaona Simba wanatengeneza chances nyingi, lakini ufanisi wa kufanya umaliziaji ni mdogo. Kwa hiyo kwa siku ya leo kwangu mimi Simba hawajafunga goli kwa sababu ya ile competitiveness walioitoa, ule ubora wa ushindani sahihi waliotoa Fountain Gate kwenye wakiwa wana press, wakiwa wanatoa pressure kwa Simba. Na kuna nyakati Fountain Gate waliamua kupaki basi, hasa kipindi cha pili. Simba walipata ugumu sana kuwafungua, ndio maana ulikuwa unaona kuna nyakati saa inabidi saa mpaka Ladack Chasambi na Mpanzu waje chini kuja kupokea mali, na moment moja ndio ile Simba Fountain wa press vizuri, Chasambi kaja kupokea mali, wametoa pressure nzuri, ikabidi sasa Chasambi arudi kwa nani? Kwa kipa, na ndo ikasababisha goli. Lakini moment nyingine Simba wali create chances nyingi sana, lakini kwa sababu ya kuwa limited kwenye creativity na wakakosa ufanisi, kwa maana accuracy kwenye kutengeneza nafasi, walitengeneza nyingi, lakini bado Hawakupata nyingi za kumalizia. Moja ndio ile imetokana
Ambayo hiyo imesababishwa pia na wachezaji wa Singida leo kuwa wa Fountain Gate.
na wa Fountain Gate, na ilikuwa tight kwa sababu ulikuwa unaona kwenye ile moment Chasambi ndo ana mpira, kashamwacha huyu nani Mtambi kamchezea rafu, lakini kwa sababu wana wachezaji ambao ni genius, baada tu ya kuchezewa hii rafu, kumbuka, angalia hiyo time ilivyokuwa limited.
Mtambi.
Baada ya kuchezewa rafu, Chasambi yuko quick, ashashambulia space, huyu kaanzisha mpira, Ateba akashambulia space, alianzisha huyu akampa Chasambi, Chasambi ndo akaassist.
Chasambi ndo alianzisha.
Yes. Chasambi akaassist, Ateba akafunga. Kwa hiyo unaona hivyo vitu vimetokea kwenye limited time. Of course Simba wamekosa chances nyingi, lakini heko kubwa sana lazima nimpe Robert Matano, kampa Fadlu game nzuri ya ushindani na kampa pressure nzuri sana. Of course Simba wamefanikiwa kwenye moment zingine mbili, wamezuia vizuri. Simba hawajafungwa goli, si ndivyo? Wamejifunga wao. Kwa hiyo walizuia vizuri, walitoa pressure nzuri, waliopokonya mipira mingi. Kuna chances chache zilifika kwa Kamara, lakini walikuwa wanazuia counter attacks nyingi sana, wana counter press vizuri, wana rest defense bora. Kagoma kapora mipira mingi sana. Kagoma na Ngoma wamepora mipira mingi sana ambayo ingekuwa inafika afu inawakuta Che Malone pamoja na Hamza wakiwa outnumbered kwenye eneo la mwisho kwenye zile counter attacks, zingekuwa fedhea kwa Simba, lakini walikuwa na ili umbo zuri ambalo linameza mashambulizi ya kujibu mengi ambayo tuliyaona leo ya Fountain Gate. Mbele walikuwa na counter press vizuri, lakini sio that much. Ndio maana counter nyingi zilikuwa zinatokea. Heko kwa Robert Matano pamoja na Fountain Gate. Kwa mara ya kwanza Simba kwenye mkoa wa Manyara ndo mechi yao ya kwanza.
Okay.
Wameanza uwanja vibaya. Nafikiri ni kati ya mechi tatu za kwao ngumu msimu huu. Hii ni moja wapo.
Kuzicheza.
Yes, kuzicheza. Mechi kama hizi huwa zinaishaje? Hiyo ni sasa ni deni la kwanza kwa benchi la ufundi. Mechi kama hizi zina sehemu mbili ambazo mtu unaweza kuzimaliza au tactical unaweza kuzimaliza. Wapinzani wanazuia vizuri, huwezi kuwafikia, umetengeneza chances nyingi, hauna bahati ya kufunga. Tumia vizuri set pieces. Na tumeona mechi kadhaa hivi nyuma Simba wanafunga sana set pieces. Set pieces za leo zingine zilikuwa kwanza zilikuwa productive, hakuna set piece ya hasara ambayo ilikuwa na hatari kwa Simba zaidi ya ile mpira wa kuanzisha haraka. Lakini corners nyingi sana zilikuwa za kuanzishia na hazina hatari kwa wapinzani, mipira mingi wanawin wapinzani. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu cha kuboresha kwenye set pieces, hasa mipira ya kona pamoja na free kicks. Lakini kwa benchi la ufundi deni lingine, ongoing match analysis yenu mnaifanya vipi? Unajua Simba wameanza kufanya sabu dakika kama ya 75 kama sikosei. Wamemuingiza Mavambo, wamemuingiza Mutale, wamemuingiza, yes, wameingia watu. Unajua kuna kuingia watu kwenda kureplace na kuna kuingia watu kwenda kuingia na alternative plan, kwamba plan B, si ndivyo?
Kuna kufanya mabadiliko sasa.
Hakuna alternative plan niliyoiona sana sana. Mavambo akawa hafanyi ile role aliyokuwa anafanya Jean Charles Ahoua, yeye ndo akawa anacheza nje ya kuta za Fountain na uathiri wenzako. Kama uchezi katikati ya mistari yao ya uzuiaji, wao wana relax kukuzuia kwa sababu si unacheza huku unafurahisha mtu anakuja anageukia anapiga back pass, anapiga back pass. Kwa hiyo set pieces, alternative plan ya sub zenu ni zipi? Hamfanyi ile ongoing match analysis vizuri, ndio nilichokiona kwa siku ya leo. Mechi kama hizi za leo zinaamuliwa kikatili. Ukatili wenyewe utaupata kwenye set play, utaupata kwenye sub. Sub ya Mukwala ilienda kufanya nini? Sub ya Mutale ilienda kufanya nini? Iliingia na kitu gani kipya? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakikaa kwenye drawing board, Fadlu na analyst pamoja na wasaidizi wake wengine wanaweza wakaanalyze kwamba kwa nini ni mechi ipi kwanza sub yetu ilifanya vizuri, si ndivyo? Ilifanya vipi vizuri? Na kulingana na madhaifu ya tuliona leo, sub zetu zinaweza zikafanya vipi vizuri kwa siku ya mwisho. Analysis ni kitu bora sana.
Okay. Kwenye mechi ya Fountain Gate na Simba Sports Club.